Shalom, shalom mama yangu mcha Mungu. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba naendelea vizuri. Amen. Basi leo tuko tena swali toka kwa mama yetu mcha Mungu, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu mwanamke anayemuhimiza mume wake. Tukasema ya kwamba nyuma ya kila mwanaume aliyekuwa na maendeleo, basi kuna mwanamke anayemhimiza, kuna mwanamke nyuma yake anayemtia moyo. Kwa sababu sisi baadhi ya wanawake tunakuwa tu haraka kuona mapungufu yao, madhaifu yao, lakini pia tunasahau uzuri wao pia. Sasa nitafanyaje ili niweze kumtia moyo mume wangu? Kwa kweli hili ni swali nzuri sana na tunashukuru mno. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia mazuri pia ya waume zetu na kuwahimiza, kuwatia moyo. Amen. Kwa sababu tukikaa tukaangalia tu mabaya yao na mapungufu yao, hatuwezi kuwasaidia kubadilika. Lakini pale ambako tunaangalia mazuri yao pia, tunaangalia nguvu zao, hapo ndipo tunaweza tukawasaidia kubadilika. Amen. Katika maandiko matakatifu ile Waebrania 10:24 nasema ya kwamba na tujishughulishe kutafuta jinsi ya kuhimizana katika kuonyesha upendo na kutenda mema. Amen. Tujishughulishe katika kutafuta jinsi ya kuhimizana na kuonyesha upendo na kutenda mema. Amen. Ni kweli wanawake huwa tunakatabia sana kwa kuangalia sana madhaifu au makosa ya waume zetu, na hatuwezi kukosoa au kuwasaidia waume zetu wakati tunaangalia tu mabaya yao, wakati hata hatuzungumzia mazuri yao. Hauwezi kusaidia mtu kwa kumuonesha ubaya wake kila siku. Hakuna mtu ambaye anafurahi kila siku aambiwe tu kwamba yeye ni mtu wa makosa, ni mtu wa kushindwa, ni mtu tu wa mabaya. Nafikiri hakuna ambaye anaweza kafurahia hayo. Hata sisi wenyewe wanawake hatuwezi kufurahia. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, mama zangu wapendwa, kubadili namna ya kukosoa. Kuna namna nyingi ya kukosoa waume zetu, lakini hata kama wakikosea tuwakosoe na kwa upendo. Najua wanawake katika wakati tumegongana na waume zetu, wakati mambo hayako mazuri, huwa tunakimbilia kukumbuka makosa yote. Tunakumbuka makosa yote ya miaka ile, tunayakumbuka, tunaweka hapo. Tutamkumbusha mwanaume makosa yake yote ya miaka na miaka. Kwa kweli, kwa wakati mwingine si vizuri kukaa tunakumbushana makosa ya miaka yaliyopita. Lakini kutumia maneno mazuri ya kumtia moyo mwanaume, tunaweza tukambadilisha mwanaume. Mwanaume anaweza kubadilika kwa maneno mazuri ya mwanamke. Kuna nguvu kubwa sana ndani ya maneno. Kuna nguvu sana ndani ya maneno. Yaani wanawake tuwe tunajilinda wakati wa hasira, tuzungumze machache, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana ndani ya maneno. Amen. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ya kumtia moyo mwanaume. Kwanza, huwa tunasahau hata asubuhi. Asubuhi wanapoenda kazini, tunakuwa busy na watoto, tunakuwa busy tunakimbia makazini. Kwa hiyo hata hatuwatakii siku njema, hatuwatakii Mungu awabariki katika kazi zao, hatuwatakii Mungu awabariki kazi zao. Kwa kweli nitakiwa tukumbuke, tuwe tunaikumbuka hata kama upo kazini, umeshakaa kwenye kazini, umekaa ofisini au upo katika kazi yako ya kuangalia wagonjwa, kila kazi ambayo unayo, ukikumbuka kwamba sijamwandikia mume wangu jamani leo kumtakia siku njema, chukua hata SMS.
SMS kama, lakini hii SMS niliongea last time kwenye audio iliyopita. Ikiwa una muda mrefu haujamtakia salamu kwa simu, naomba tu uanze kwanza kwa kuandika karatasi. Andika kwenye karatasi, mwekee hapo, mwandikie. Mnyesi mnakuwa na majina mapeti, mara sijui ndo honey, sijui ndo baby, sijui ndo nini. Kama unatumia baby, unatumia honey, basi mwandikie honey na kutakia siku njema, siku ya baraka kwenye karatasi. Weka kwenye gari yake au kwenye koti lake, kwenye suruali lake, kwenye meza ambako atapita ataliona. Na akishazoea ndo then unaweza ukaanza kutumia simu. Maana ukimwandikia kwenye simu na hajazoea kwamba unakuwa unamwandikia hivyo, atawaza ho, huyu mwanamke huyu sasa na kibwana kingine ndo alikuwa ameandikia. Unaona? Halafu itakuwa ni shida. Badala ya kuponya tatizo ndo kwanza litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni bora mama mwenzangu, kama hujamwandikia mume wako siku nyingi maneno ya kumtia moyo, usianze kwa simu, anza kwa karatasi, au mwambie mwenyewe kwa mdomo wako, mwambie mwenyewe kwa kinywa chako kwamba mume wangu, uwe na siku njema, nakutakia siku njema kazini, nakubariki, abariki kazi za mikono yako. Yaani umwambie kwa mdomo wako mwenyewe. Amen.
Na baada sasa kuzoea maandishi ya karatasi au mwenyewe unaambia kwa mdomo wako, then tumia simu sasa.
Mwambie muishi siku njema kazini. Mwambie damu ya Yesu kufunike, Mungu akutangulie, uwe na kazi njema kazini. Yani mwambie maneno mazuri jamani, mnayo mengi tu, tena nataka kunizidi. Tena nyie ambao ndo wasomi wa leo, wasomi wa kizazi hiki, mnayo maneno mengi mazuri matamu hata kunizidi. Basi hayo hayo ndio mwambie, Mwambie yani tunafurahi kuwa na mume na baba kama wewe nyumbani, uwe ni mume mwema, uwe ni mume mzuri. Mwambie maneno matamu yasikie, maneno mazuri. Alafu kuna yale sasa maneno mazuri ambayo huwa tunaweza kuyatumia. Kuna neno kama asante. Neno asante ni neno kubwa sana, neno la maana sana ambalo huwa tunataka kutumia tukilidharau, lakini pale mme ambako anafanya kitu kidogo, mshukuru, kitamsukuma hata afanya kingine kidogo wakati mwingine na hata kikubwa. Kwa hiyo asante ni neno dogo lakini la maana sana. Asante ni neno dogo lakini la maana sana. Na pia mshukuru Mungu kwa ajili yake. Mwambie nashukuru Mungu kwa ajili yako. Nashukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Nashukuru Mungu kwa kufanya kuwa wewe kuwa mume wangu. Hilo huwa tunasahau jamani, ni neema, ni neema. Tu tunashukuru Mungu kwa ajili yao. Na mwambie ajue kwamba unamshukuru Mungu kwa ajili yake. Inawezekana hajui, lakini ukimwambia mwenyewe kwa mdomo wako, itamtia moyo. Amen, itamtia moyo sana. Na pia tujifunze kuambia waume wetu kwamba tunafurahi kuwa karibu yao. Mwambie mmeo kwamba unafurahi kuwa karibu yake, na hapo mkaribie kabisa, sababu wanaume wengi wanadai ya kwamba wanawake tukishazaa huwa tunakaa mbali yao, tunakuwa tu karibu na watoto wetu. Kwa hiyo na wenzangu, tujitahidi, na hiyo sio rahisi, hasa kwa watoto ambao tumekuwa katika manyumba ya Kikristo, ya Kipentekoste. Inakuwa kidogo ni ngumu, lakini tujitahidi, tujitahidi kuwakaribia na kuambia kwamba honey, sijui ndo baby, ndo nasemaga baby, Mwambie baby, nafurahi sana kuwa karibu yako. Mwambie nafurahi mno kuwa karibu yako. Itampendeza, atafurahi. Na pia kumwambia kwamba nafurahi nikiwa karibu yako, nasikia ulinzi. Najisikia kuwa nimelindwa. Yaani wewe ukiwepo nasikia ulinzi. Itampa mume kufurahi, kwa sababu mume anapenda mkewe awe Awe na ulinzi. Anapenda kuwa mlinzi. Yaani wanaume ndivyo walivyoumbwa. Wameumbwa kuwa vichwa. Ni vichwa wanaume. Kwa hiyo anapenda kusikia kwamba mwanamke ana furaha akimuona akiwepo, yaani akiwa hayupo kwamba mke ana kitu anapungua. Ndivyo hivyo anafurahi kusikia. Lakini sisi wanawake wa leo tumekuwa hata awepo asiwepo, mimi mwenyewe na maisha nayaweza. Kwa hiyo unakuta wanawake tunataka kujengea ile hali ya kujitegemea kwamba sio lazima awepo mwanamume ndio niishi. Ni kweli, lakini kwa wakati mwingine si kweli. Tunawategemea ndugu zangu na mama zangu, tunawategemea wanaume. Kwa ni vizuri mme ajue kwamba mke wangu ninapokuwa sipo kuna kitu kinapungua ndani yake. Unaona? Lakini mme aone kila siku mke anajifanya ngangari, naweza hata kama haupo naweza kuishi, nitaishi. Mwanaume wa hasikii kwa kweli kujengwa. Mwanaume kila siku anapenda asikie kwamba yani yeye ndo mlinzi, yani yeye ndo kila kitu kwa mke wake. Inampa kujiamini, kujikubali. Unaona eh? Yani kuna na kutembea kifua mbele kwamba mimi ni hakuna ambaye anaweza kumshika mke wangu. Kwa hiyo mama wenzangu, tujifunze sana kuambia waume zetu kwamba tukiwa karibu nao tunasikia ulinzi, wakiwepo tunasikia kukamilika. Tujifunze kuwajulisha, tuwaambie hivyo ili nao pia wajipige kifua kwamba mimi yani mke wangu hakuna ambaye anaweza kumgusa nikiwepo, kwamba nikiwa sipo mke wangu kuna kitu kinapungua ndani yake. Hiyo pia inamtia moyo mwanamume na kumjenga. Amen. Na pia tujifunze kuwaambia mazuri yao, kama wao ni watu wa maana katika maisha yetu. Huwa hatuwaambii. Tuliambiaga zamani, wakati ndo wanatuchumbia, tukawa tunajipendekezaga vile. Yani tukawa tunawaambia, yani kama sijakuona sijalala leo, yani pigia simu silali. Sasa yaliishiaga wapi? Hebu nicheke mimi kwa kweli. Yani tuliishia huko tukashasahau. Yani saa hizi tumeshakuwa na mambo mengi. Tumesahau hata kuwaambia jamani, Kuwaambia kama ni watu wa maana kwetu. Tunawaambia kama kwa kweli watu wa maana kwetu. Itapa furaha. Amen. Na pia tujifunze kuwaambia kile kitu ambacho kilikufanya wewe umpende. Yaani wewe mwanaume ulimpendea kitu gani? Wengine anapenda sijui anavyozungumza, yaani anavyotembea, tabia yake, sijui usemi wake. Yaani ulimpendea nini? Kuchoka tunaambiana wakati ule tu wa uchumba. Yaani jamani, napenda unavyovaa, napenda sijui napenda unavyocheka, napenda mwanya wako. Lakini leo mbona tuambiani?
Mwambie, yani mwambie kabisa nini ilikuvutia. Mwambie, maana kuna nguvu katika maneno. Mwambie.
Yaani kuna siri mno katika maneno. Maneno ambayo tunatamka haya yana nguvu kubwa. Yaani kama ni mabaya, kama ni mazuri, yana yote yana nguvu. Kwa hiyo tujifunze kuwaambia kama ni watu wa maana katika maisha yetu. Na pia tuwashukuru, tushukuru upendo wao. Unajua kila mwanamume ana jinsi ya kumpenda mke wake. Kila mwanaume ana jinsi anampenda mke wake. Kwa hiyo inabidi umshukuru kwa namna ile ambayo yeye anakupenda. Inabidi umshukuru kwa namna ambayo anakupenda. Unaona? Kuna wakati mwingine mume hakupendi vile unataka akupende, kwa sababu labda hajajifunza namna gani wewe unataka akupende. Kwa hiyo ile lugha ya mapenzi yako hajajifunza, lakini pamoja na hayo basi tushukuru hata kwa hiyo kidogo ambayo anakupenda. Kwa sababu kila mwanaume anapenda sana kuona mke wake anapendwa, anajisikia kupendwa. Kwa hiyo kila mwanaume ambaye yani mwanaume wa kweli, sio yule wanaume feki, yani mwanaume wa kweli, mwanaume huwa anasikia furaha akiona kwamba mke wake anajiona kama anapendwa. Kwa hiyo tunawaambia jamani kwamba tunashukuru upendo wao. Mdogo mkubwa tunashukuru. Yani wanaume kwa tofauti. Kuna wale wanaume ambao wanajua kabisa kuonyesha upendo kwa nje, na wale ambao hawajavizoea wanaonyesha upendo kwa matendo, hawawezi kusema.
Wale ambao hata I love you honey hawezi kusema, lakini kwa matendo. Leo amekununulia sijui kasaa, kesho sijui kanda mbili, kesho kakanga. Yaani wanaume wengine ndio upendo wao huo. Kwa hiyo inabidi wanawake tujifunze lugha za upendo wa waume zetu na tuwashukuru. Si ndio mama wenzangu wapendwa, eh? Tuambie, alafu na tukumbuke kwamba tunawapenda. Yaani hii lugha tunasahau wanawake, yaani hata tukishaolewa ndo kwanza tunakuwa tunalisahau mno. Yaani ile I love you tunakuwa tunalisahau, lakini ni la maana. Ni la maana kwa kweli, ni la maana. Tunaambiwa tunawapenda, inawatia moyo, inawajenga, inawafariji. Si ndio mama wenzangu, eh? Inawatia moyo, inawajenga. Kwa hiyo ni maneno mengi mazuri matamu ambayo yapo ya kumwambia mume wako. Najua tu ukiwa kila siku namwambia maneno, kila siku namwambia maneno kwamba ni mtu mzuri, ni mtu wa maana, hakuna kama yeye, ni mume mzuri, ni mume mwema. Unafurahia kuwa naye, unampenda, unamjali, unamwamini, unamheshimu. Yaani maneno ni mengi tu kumwambia. Na ikiwa hii ikiwa tabia sisi wanawake, haitakuwa ngumu tena kuwaambia maneno mazuri waume zetu. Itakuwa tabia njema, yani itakuwa kama ni mazoea. Na ikiwa mazoea haiwezi kuwa ngumu. Amen. Na ikiwa mazoea, hii itafanya mambo makubwa ndani yao, ita change mambo mengi ndani yao, itawainua, inawatia moyo, itapa furaha, itawajaza amani. Amen.
Kwa hiyo mama yangu mcha Mungu, tuendelee kuomba Mungu atutie nguvu, tuendelee kuomba Mungu atujaze hekima na busara ili tuzidishe na kutafuta jinsi ya kuwahimiza waume zetu katika kuonyesha upendo na kuwatendea mema. Amen. Katika kuangalia pia mazuri yao, Tuzidi kuwahimiza, kuwatia moyo, kuwajenga kwa upendo. Amen. Kwa hiyo mama yangu mcha Mungu, ubarikiwe sana Bwana Yesu, na Bwana Mungu azidi kukutunza na kukulinda mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.